Ili upate matukio yanayotoka Nyundo TV, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes. Bwana, kwa kuwa tunathamini thamani yako kwetu, tuseme kwamba asante sana kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na pia tuseme shukrani kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia YouTube channel yetu, na ambaye bado hujasubscribe bwana, usibaki nyuma hapo. Ya msingi kwamba kwenye video yako inapokuwa ina play hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna sehemu imeandikwa neno subscribe jekundu. Fanya kugusa hilo neno, alafu kuna alama ya kengele itatokea. Fanya kugusa na hiyo alama ya kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa wa kwanza na ndio mtu pekee ambaye utakuwa unapata video zetu zote ambazo tutakuwa tumeziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes, bwana, naamini kama ukiwa ni mmoja wa watu ambao wapo karibu kidogo na mitandao ya kijamii, bila shaka umeshakutana na hili, ambapo design kama inaonyesha ni ushindi kwa mara nyingine kwa Diamond Platnumz au kwa WCB kwa ujumla, na design kwamba inaonyesha pia inakwenda kutengeneza historia barani Afrika au dunia kwa ujumla. Na hii imedhihirika tu pale ambapo msanii duniani, msanii mkubwa sana mwanamama huyu ambaye anakwenda kwa jina la Alicia Keys alipoonyesha nia na kutaja jina la Diamond Platnumz akiwa kama ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kuwashirikisha kwenye albamu yake mpya, albamu ambayo inatarajiwa kutoka mapema sana Septemba mwaka huu, ambapo design kama albamu itakuwa na wasanii 7 pekee ambao wanaoshirikishwa, na miongoni mwa wasanii hao yupo Diamond Platnumz. So design kama tunaweza kuona kwamba ndo fursa nyingine tena kwa Diamond Platnumz kwamba dunia nzima inakwenda kumtambua, kama unavyofahamu kwamba Diamond anaga show ndogo, kwamba chochote anachompa kwamba yeye anapoteza. So Diamond anakuwa ni miongoni mwa wasanii 7 hao na ni msanii pekee kutoka Afrika ambapo anakwenda kushirikishwa kwenye albamu hiyo, ambayo albamu itakuwa imehusisha nyimbo 15 pekee. Yes, na ikumbuke ya kwamba kabla ya Alicia Keys hajataja jina la Diamond Platnumz akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanakwenda kuwashirikisha kwenye albamu yake hiyo, siku moja kabla ya leo kwamba Alicia Keys aliweza kumention au kuzitaja zile playlist yake ya Spotify Music, ni nyimbo ambazo mara nyingi sana huwa anapenda kuzisikiliza, na tumeweza kuona kwamba miongoni mwa nyimbo hizo zipo nyimbo mbili za Diamond Platnumz ambazo ni ile nyimbo ya aliyoimba na Omarion ambayo ni African Beauty, pamoja na nyimbo ya Nana ambayo ameimba na Mr Flavour. Ya design kwamba hii inaonyesha kwamba Alicia Keys alishamfuatilia Diamond kabla ya leo na siku za nyuma nyingi, na kufahamu kwamba Diamond kama Diamond ana kitu ambacho kwamba Alicia Keys kimemsukuma aweze kufanya naye kazi ili mradi mambo yapate kwenda. Yes, bwana, Waswahili wanasema ukibebwa jishikize. Ya Alicia Keys amejaribu kutaka kumbeba Diamond na Diamond ameshajishikiliza kisawasawa. Kwa kudhihirisha hilo kwamba baada ya Alicia Keys kutoa ile list yake ya Spotify Music ambazo anakuwa anasikiliza, Diamond aliweza ku screenshot na kuweza kuipost kwenye Instagram account yake. Hii inamaanisha kwamba Diamond alitaka watu waone kwamba jinsi gani yeye mziki wake muonekana kwa Alicia Keys, na yupo tayari kwa ana appreciate kile ambacho Alicia Keys ameweza kuki mention kama sio kukitaja. So design kama hizo ndio info kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba gari lake limeshawaka au kwamba mziki wake sasa unavuka boda kama sio na kwenda mjini. So ya kwetu ni hayo, tukiwa kama Nyundo TV tumeweza kukusukumizia habari hiyo kwamba tuseme kwamba kama una lolote ndugu mfuatiliaji wetu wa YouTube yetu, fanya ku drop comment yako kwa chini hapo kwamba unaweza kuzungumza lolote ile kuhusiana na nafasi hiyo ya Diamond ambayo ameweza kuipata kwa Alicia Keys, na unaweza kushauri lolote kwamba Diamond au wasanii wengine kunako kuchangamkia fursa design kama hiyo. So fanya kuangusha comment yako alafu tutapita nayo. Hii ni Nyundo TV, asante kwa kuwa nasi.